Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed amekwenda katika uwanja wa vita kupambana moja kwa moja na waasi wa Tigray na washirika wake wanaodai kuwa wameteka miji kadhaa wakielekea katika jiji kuu la Addis Ababa. Shirika la habari la serikali la Fana limeripoti kuwa waziri huyo Ahmed amekwenda katika mstari wa mbele kupambana na waasi, na kwa sasa madaraka nchini humo yanashikiliwa na naibu waziri mkuu Demeke Mekonnen Hassen. Msemaji wa serikali Legesse Tulu katika mkutano na wanahabari ameeleza kuwa baadhi ya majukumu ya serikali sasa yatatekelezwa na naibu huyo waziri mkuu. Siku ya Jumatatu, Abiy Ahmed ambaye pia ni mwanajeshi ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter kuwa wakati umefika kwa yeye kwenda katika mstari wa mbele kuongoza mapigano dhidi ya waasi wa Tigray. Wanariadha maarufu nchini humo Haile Gebrselassie pamoja na Feyisa Lilesa nao wamesema kuwa wako tayari kwenda kupambana baada ya tangazo la waziri mkuu huyo Abiy Ahmed. Mwezi uliopita waasi wa Tigray na washirika wake walitishia kupambana mpaka katika mji mkuu wa Addis Ababa na wamekuwa wakifunga barabara kuelekea katika bandari ya Djibouti. Kuendelea kwa mapambano ya kijeshi nchini Ethiopia kunaathiri jitihada za kupata suluhu ya kisiasa kwa pande mbili, kwa mujibu wa mjumbe wa Marekani Jeffrey Feltman ambaye amekuwa katika taifa la Ethiopia. Maelfu ya watu wamepoteza maisha tangu katika mwezi wa Novemba mwaka uliopita baada ya kuzuka kwa mapigano kati ya jeshi na waasi wa Tigray.